Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, basi mtazamaji, kama ilivyo ada, tumefika nyumbani hapa kwa mama Kanumba ambapo taarifa tumezipata mapema siku ya jana ama wakati wa usiku amepatwa na msiba mkubwa. Mama, pole sana, pole sana.
Tatizo ni kama miezi miwili mitatu iliyopita, walimpima wakasema ana uvimbe kwenye uti wa mgongo, wakawa wamemfanyia operation. Sasa akawa anaendelea na mazoezi na kliniki yake, lakini hakuweza kuinuka tena, mpaka mauti uliofika.
Okay, katika wakati wote mama
Kwa wakati wote wa kuumwa nilikuwa naye nyumbani namuuguza. Amefariki muda wa saa 6:30 dakika 30, yaani ni tarehe 7 kama alimfia Kanumba, na siku hiyo ya Ijumaa kuamkia Jumamosi kama Kanumba. Asante.
Labda ni kitu gani cha mwisho ambacho marehemu alikuwa naye?
Yaani tulikuwa tumekaa pale ni wachache, lakini mara nyingi alikuwa ananionea huruma, maanake unajua mtu mzima, kila kitu ilikuwa pale pale, tunamvisha nini na nini, anamalizia pale. Hicho kitu kilikuwa kinamuumiza. Mara nyingi alikuwa ananiambia, mama, nakuonea huruma sana.
Labda ni kitu gani ambacho mmekimisi sana kwa Bosco?
Kwa sasa hivi siwezi kusema, niko katika hali ngumu, ni vingi. Bosco ni mtoto wangu na vimisi vingi, naendelea kuumia. Bosco alikuwa anakaa na Kanumba, Kanumba kaondoka, sasa na Bosco kaondoka. Naumia sana, yaani nashindwa nijielezeje.
Bosco na Kanumba ni
Niongee na mzee Chio. Halo mzee. Haya, asanteni jamani. Tulikuwa tumepanga ratiba mazishi Jumatatu, lakini sijajua ni saa ngapi na utaratibu haswa sijaujua vizuri. Haya, asante.
Ndio mama, labda tungependa kufahamu sasa, Bosco ameacha ndugu zake au alikuwa ni yeye tu na kakake Kanumba?
Walikuwa wenyewe tu yeye na Kanumba.
Pole sana.
Asante.
walizaliwa mama mmoja baba mmoja.
Bosco ni mtoto wa marehemu mdogo wangu, mama yake naye alishatangulia mbele zake, lakini Bosco nimemlea tangu akiwa mdogo. Mama yake na mimi baba moja mama mmoja. Bosco nimemlea tangu akiwa na miaka miwili.
Bosco labda hajaacha mtoto
Akaacha mtoto wa kiume.
wa kiume au wa kike?
Basi pole sana mama. Tayari labda wale ambao walikuwa wakifanya shughuli na kakake tayari walikwisha kuanza kufika nyumbani, labda kutujulia hali na mambo mengine.
Waombolezaji wanakuja, na kwa vile imetokea alfajiri wanakuja kidogo kidogo, lakini wanakuja, wananipigia simu, wanakuja.
Mama, tungependa kufahamu sasa, labda
Mi nafikiri wengi wanapafahamu. Mimi naishi Kimara Temboni, ndiko msiba ulipo, na mazishi tunategemea kumlaza kwenye nyumba yake ya milele Jumatatu, japo sijajua ni wapi ni wapi, tutaendelea kujulishana.
Labda mnamsubiri sana mama.
Seth Bosco na baba yake mdogo, na baba yake mdogo huyo anaendesha magari makubwa, tumeongea naye ndo anavuka boda ya Burundi kuingia Tanzania. Kwa hiyo kuja kufika kesho atakuwa amefika hapa. Samahani. Nimekataa sauti. Haya,
Yes.
Shughuli.
Una nani?
Labda
Halo,
ulijipiga.
nilijipiga.
Mama, hivi ni kitu gani ambacho Bosco alikuwa anapendelea sana kufanya?
Bosco ni msanii, afu yeye ni mtunzi wa story, kuandika script, ndicho hicho kitu alikuwa anapendelea zaidi.
Labda kuna kazi yake yoyote ile aliwahi kuifanya?
Kuna kazi ambayo alikuwa ndo anaiandaa.
Mama, Mungu akipanga ya kwake, of course hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kupangua. Hiyo ni mipango ya Mungu. Hivi umebaki na mtoto wote?
Nao mimi bahati mbaya nikiwa na ndugu zangu wote kwa watoto.
Jamani, jamani, nitembeze mimi jamani. Yo, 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 Jakijo. Yo, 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 mawe. Mawe, we, yeah. Yo, yo, jamani,
Jamani, jamani, nitembeze mimi jamani.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.